Hello Tanzania. Kama kawaida mimi naitwa Kassa Seif Yahya na leo hii nataka kukuletea mambo mawili makubwa ambayo naamini huyafahamu. Je, jambo la kwanza, unafahamu wanawake duniani kuwa wako watatu tu? Katika hawa wanawake, mwanamke wa kwanza ambaye yuko duniani ni mama yako, na mwanamke wa pili ni mkeo, na mwanamke wa tatu ni binti yako. Hawa ndio wanawake pekee walioko katika ulimwengu na ndio watu muhimu sana. Lakini tizama umuhimu wa kila mmoja, na licha tu ya umuhimu, tizama pia maajabu yake. Mama ndio mtu pekee ama binadamu pekee ambaye baada ya kuumbwa kwake ni yeye pekee ana uwezo wa kukuonea huruma kuliko mwanamke yeyote katika ulimwengu au binadamu yeyote katika ulimwengu. Mama hata ikiweje hawezi kukuacha pindi unapokuwa na matatizo au na majambo mazuri ambayo yanakusonga au katika wakati mgumu. Ni mama pekee anaweza kukufariji. Lakini pia mama ndio mtu pekee ambaye tangu dunia inaumbwa, tangu unazaliwa mpaka unakufa, ni yeye pekee anaweza kukulilia na kukufurahia pindi ambapo mambo yako mazuri au mabaya yanatokea, anaweza kana anasikitika. Lakini pia mke ni kiumbe wa ajabu, ni mwanamke, ni binadamu au kiumbe ambaye anakuja maishani mwako kwa ajili ya mambo mawili, kukupa faraja na kukuletea watoto. Atazaa na wewe, baada ya hapo ana uwezo wa kuondoka na kukuachia kiumbe. Lakini pia ndiye mwanamke pekee kama ukiweza kumtumia vizuri, huenda nusu ya maisha yako pia yakaweza kunyooka. Lakini mtu wa tatu na waajabu ni binti yako ambaye kazi yako kubwa ukimpata, wewe unachotakiwa kukifanya ni kumlea vizuri, umsomeshe, umpe elimu bora, lakini pia baada ya kumpatia kila kitu, ruhusu watu wengine wamchukue na wakaishi naye huko. Ni maajabu sana. Lakini usisahau mama ndio kiumbe pekee ambaye ana thamani kubwa sana katika maisha yako. Sijasahau kusema pia baba ni muhimu sana. Lakini pia jambo la pili ambalo nataka nikujulishe, hivi unafahamu kwamba huu ulimwengu una kiumbe mmoja ni wa ajabu sana? Na hichi kiumbe leo nitakujuza kama humfahamu. Kiumbe huyu ni yule kiumbe ambaye amepewa uwezo wa kumiliki dunia nzima. Amepewa uwezo wa kumiliki viumbe vyote vilivyopo katika ulimwengu. Kiumbe huyu ana uwezo wa kuwa na utambuzi wa kila kitu ambacho kinaendelea katika